Ilitimia kama siku ya mwisho ya notisi waliopewa uuzaji wa viatu eneo la Gikomba. Maafisa wa kaunti walianzisha ubomoaji kuamkia leo ni katika harakati za kukarabati njia za mto Nairobi.
With them watupee some days up to today 30th, and since then walikuja wakatuonyesha ground, and we have been developing this ground as you can see.
Katika eneo hili la muda, safu za vibanda zinatarajiwa kujazwa na wauzaji wa viatu 4,000 kuanzia hapo kesho.
Kuna wale ambayo wanauza viatu tofauti tofauti, kuna grade 1, kuna grade 2, kuna fagia. Watakuja wakionyeshwa kila mahali area yao mahali iko. Hii holding ground it will hold between 3500 to 4000.
Licha ya ubadilishaji huo, wengi wa wauzaji wanalalamikia ugawi wa safu hizo wakisema haukutekelezwa kwa uwazi.
Mua hatuvuki ng'ambo ile sababu ya vile watu wale wame hijack process ya serikali.
Kwa hivyo sisi hatuhami na hatung'oki hapa ng'o, tutakaa hapa juu tumezalia watoto wetu hapa.
Mimi najua siku ile Gikomba mtabomoa. Ile maandamano ilikuwa hapa ilikuwa kidogo sana.
Licha ya ubomoaji huo kuendelea, wafanyikazi hawajui wataamkia wapi kuendelea na biashara zao hapo asubuhi. Pius Muriithi, Kifagio News.